Msanii wa miondoko ya hip hop kutokea Bongo, Maluma Moni Centrozone ameweza kuchapisha ujumbe ambao unasomeka kwamba kwa sasa nataka niache mziki. Moni Centrozone ameweza kuchapisha ujumbe huu ambao umeonyesha kwamba anataka kuacha mziki kwa sasa ili aanze kutafuta mambo mengine tofauti na mziki. Ikumbukwe Moni Centrozone aliweza kufahamika kupitia kwenye mgongo wa Roma Mkatoliki ambaye kwa sasa anaishi Marekani baada ya kutoka hapa Tanzania. Hivyo Moni Centrozone ameweza kuchapisha ujumbe huu ambao unaonyesha kwamba aliweza kuchapisha ujumbe ambao unasema kwamba kwa mwaka huu nataka niache mziki. Sasa hii wamekuwa wakitumia wasanii wengi sana kama ni kiki ya kutafuta au kujitengenezea attention kwa mashabiki ili waweze kutoa ngoma nyingine. Sasa sijajua kwa Moni Centrozone kama ni kiki au nini, maana hata Jay Melody aliweza kuandika kwamba ameacha mziki, lakini baadaye akaja kutoa ngoma ambaye ilitufanya watu wengi tuisikilize na kuwa makini naye kwamba mtu ambaye alitaka kuacha mziki, lakini kwa nini aendelee kufanya mziki? Lakini pia hata Madee aliweza kuchapisha ujumbe wake nyuma kabisa kwamba ameacha mziki, baadaye akaja akatoa ngoma ambaye ilikuwa inajulikana kama Nakojoa Pazuri. Hivi imekuja kwa msanii mwingine ambaye ni Moni Centrozone, yeye ni miondoko ya hip hop ambaye naye ameweza kueleza kwamba anataka kuacha mziki. Hivyo tutegemee aidha aache mziki au atoe ngoma, kwa sababu wasanii wa Bongo ndio staili yao wanayotumia kiki.